Na wazazi huko Garissa wametakiwa kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuzuia watoto wao kusajiliwa kwenye makundi ya kigaidi hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Katika mkutano wa kutoa hamasisho kwa wazazi kuhusu njia zinazotumika na makundi hayo kuwavutia watoto wao, wadau katika sekta ya usalama wametaja matumizi ya mtandao kama mojawapo ya njia zinazotumika kuwashawishi kujiunga na makundi hayo. Aidha, wazazi wametakiwa kutoa habari muhimu kwa maafisa wa usalama itakayosaidia katika uchunguzi wa kuwakamata wahusika.
Kila siku sisi tunachunguza watoto wetu mahali wanaenda, na kila parent tumeeleza ya kwamba wajue watoto yao, wafate watoto yao chini kwa chini, wajue hata wakienda shuleni wajue, wakienda wakirudi, wachunguze watoto yao wasielekee hiyo njia, na hiyo njia ni njia mbaya kabisa. Sasa hiyo ndio tunahimiza watu wetu ya Garissa ya kwamba wachunge watoto yao kabisa kabisa.
Hali ya leo si hali ya jana. Kijana, mimi harika yangu na kwenda juu, nafikiri haikuwa na mambo mingi sana, lakini hapa hii simu kukuja inaharibu vitu mingi sana. So tafadhali wazazi tuchunge, wewe kama mwanaume wa baba, mama, wanaume, mwanamke, tafadhali sana himiza amani, himiza amani, fundisha watoto.
Tunaihamasisha wananchi wa Garissa waweze kushirikiana na washikadau wa usalama na tuweze kuweka mikakati yenye serikali imeweka. Tuko na mkakati kama the National Strategy to Prevent and Counter Violent Extremism, ambaye ni mikakati ya kukabiliana na mambo ya itikadi kali, na tunakuja pamoja ili tuweze kuangalia namna serikali inaweza shirikiana na jamii ili kuweza kupingana na mambo ya itikadi kali.